Madereva bodaboda hasa wale wanaokesha katika kazi zao wamesema wanakumbana na changamoto kubwa ya abiria pindi wanapokuwa wamewafikisha eneo husika. Wakizungumza na Kurasa, bodaboda hao wamesema baada ya kuwafikisha abiria hao sehemu husika hujifanya wamefuata nauli na kutokomea kusikojulikana.
Madada zetu hawa wa usiku tunawapakia. Mtu unampakia, unajua nimempakia abiria, anakwambia nisubiri hapo, ngachukue hela, kapita.
Usiku unaweza kumbeba abiria, sawa, kamfikisha nyumbani. Akiingia nyumbani, ukishafikisha nyumbani, akifika anakwambia bana, mimi nisikilizie hapo, nikuchukulie hela, nakuja. Akishaenda ndani ndo mazima hiyo.
Nilipakia abiria kutoka Kigamboni kwenda Mbezi. Nilikubaliana naye bei kila kitu. Bwana kufika Mbezi pale, yule abiria bwana akaniambia nisubiri hapo, naingia ndani, natoa hela, then unarudisha na mbeka, kuna ukumbi nataka niwahi. Mimi kushuka tu, yeye kushuka tu kuingia ndani. Yaani ndo nitolee kwamba hajaja tena yani. Mimi nimekaa sana.
Tuendelee na Kurasa. Mafundi gereji mbalimbali wakazi wa Dar es Salaam wamesema wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo mitaji midogo na vuta ni kuvute kutoka kwa waajiri wao. Wakizungumza na Kurasa hii leo, mafundi hao wamesema hali hiyo inawafanya kufanya kazi kwa shinikizo kubwa na kukosa uaminifu.
Kuna kununua kitu kipya na kununua used. Kwa hiyo mteja anawasiliana na wauza used, anawasiliana na dukani, anaangalia option ya kutetea chombo chake kutokana na kipato. Sasa kwa hiyo sisi tukimwambia bei bwana dukani ni kiasi fulani, yeye anaamua nikanunue used. Wakati used kuna mawili, kinaweza kikawa ni kizima au ni kibovu.
Changamoto tulizokuwapo nazo mafundi wengi ni mitaji. Kwa mfano sasa hivi mimi ningekuwa na duka kubwa la spare, ningekuwa na uwezo wa kufanya kazi nyingi zaidi. Kwamba kama mteja anakuja ametoka kwenye gereji nyingine ambazo amemsumbua na hana imani na gari lake kupona, basi mimi ningekuwa na uwezo wa kumfungia spare mwenyewe na kuandikishana naye mkataba kwamba mimi nakufungia spare, unakuja unalipa gari kwa mkataba labda wa wiki, wiki mbili, gari lako ukiona liko sawa usirudi, maisha mema, likisumbua unarudi.
Bosi mwingine kwanza wanakuwa sana wadharau. Kwa hiyo sisi binadamu ujue kila mmoja anaishi kutokana na haiba yake. Kwa hiyo yani mimi naweza nikaishi na wewe kutokana na jinsi ulivyo. Kwa hiyo yani asilimia kubwa sana mabosi wengi, ukutana na bosi wa kila design atakiwa uende naye hivyo hivyo. Kwa sababu kimfano unaweza kumkuta tajiri mwingine anapenda kwanza umsifie kwanza. Na mwingine yani kabla hujafanya kazi kwa atakiwa kwanza ujishushe chini, yani wewe uwe chini yake. Na uonekane kama kidampa fulani yani. Kwa hiyo asilimia kubwa sana mabosi wengi kwanza yani atakiwa kwanza uendane naye kutokana na jinsi alivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili ambapo katika hali isiyo ya kawaida makondakta wamewalalamikia baadhi ya abiria wao kwenye gari kwa kuwa na changamoto kubwa zinazowapelekea wao kuonekana wabaya. Wakizungumza na Kurasa, makondakta hao wamesema baadhi ya changamoto abiria walizonazo ni pamoja na kudai chenji mara mbili au kudai hela ambayo hajatoa kabisa.
Abiria anacholalamika, mgeni ana 1000 anatoa shilingi 10,000. Wakati ana 1000. Hapo hapo anataka haraka haraka umpe chenchi haraka haraka. Sasa unafanya nini na chenchi hauna muda huo?
Unaweza ukakuta abiria mwingine hajatoa hela, anaweza akaja akakudai chenji. Alafu isitoshe abiria akishaongea, abiria wengine wote wanampa support, haijalishi hata kama wewe upo kwenye haki.
Trafiki wanasumbua sana barabarani, wamezidi, wapo wengi wanasumbua, na vyeti tunapigwa sana, yani hamna maslahi yoyote tunaipata kwa sasa hivi.
Sawa, mbali na hao na mnafanyaje sasa mkishapigwa vyeti hivyo, kwa sababu na nyewe muda mwingine mna makosa?
Fanya una jinsi, kwa sababu anakwambia ndio serikali, sisi ndio serikali, wewe ni nani? Au wewe unataka nini? Una kisheria upigwe cheti kimoja kwa siku, ila wao wanakupiga hadi vinne, vitatu, viwili.